Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam,
Hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi watazamaji wetu ambao mmekuwa mkitufuatilia sana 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 katika akaunti yetu hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan, ya Yusufu Diwan. Nikwambie tu kwamba muda huu kuna zawadi nzuri ambayo nataka nikuletee, zawadi ambayo itakuongoza na itakufunza kitu kikubwa sana. Unajua katika zile anwaa na kanuni za masala mazima ya habari inapotoka mahala kuja kwa mtu, kuna kipengele kimoja kinaitwa alkhabaru, ambayo ni hathu ila sa'i wal jiddi. Mimi nakupa hii habari ichukulie kama ni khabaru, ni hathu ila sa'i wal jiddi, kwamba inakuhimiza wewe kufanya jitihada na kuliendea jambo, yani kufanya juhudi za kufanya haraka na kuliendea jambo ambalo lenye kuwa na faida. Na hii nakwambia, kaa vizuri, kaa tayari uweze kuona habari hii ni hathi ila sa'i wal jiddi, inakupa jitihada na kuhimiza ili uende katika kufanya juhudi. Nini ambacho kinakusudia, yani nakusudia kukieleza muda huu ni kwamba leo kuna tukio kubwa ambalo limetokea pale Dodoma katika uwanja ule wa Uhuru wa Jamhuri ule, wakati ambapo alipokuwa akiagwa, anapokuwa anaagwa pale na viongozi mbalimbali wa mataifa mbalimbali, Mheshimiwa Rais Magufuli, kuna tukio kubwa sana ambalo limetokea. Kwa kweli, kama ilivyokuwa kawaida yetu, jambo linapokuwa ni bora basi ni wajibu kuzungumzia kwa ubora wake, na likiwa ni baya ni wajibu kulitolea maelezo kwa ule ubaya wake. Leo nikwambie kuna tukio kubwa ambalo Sheikh Yusuf Diwan ndo nitaomba yeye ndio atakayelizungumza tukio gani, lakini mimi nitafungamanisha maneno mazuri, na la kama nitalizungumza mie basi yeye Sheikh atakuja kulishibisha liwe limetoshelezeka kabisa katika faida iliyokuwa imekamilika. Tumeona pale Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa kweli leo kafanya tukio kubwa la kihistoria kabisa. Akiwa amepata nafasi ya kuhutubia, yupo katikati ya hotuba. Tumeona kabisa kwamba adhana ya dhuhuri, sala ya dhuhuri ilikuwa ikiadhiniwa, wallahi alisimama akasubiri mpaka adhana ikamalizika,
Imefunguliwa. Mwito.
ndipo akaendelea na hotuba yake, tukio ambalo kubwa mno. Sheikh Yusuf Diwani leo ataliwekea taaliki na kujuza mambo makubwa kabisa kutokana na tukio hilo. Mimi niseme tu, siku zote tunasema al-adab la yuba wala yushtara. Adabu huwa haiuzwi, labda pengine mtu na adabu nyingi, kwa hiyo nikuuzie kidogo adabu, na wala adabu huwa haina mahala pa kwenda kuinunua, bali ni mtu mwenyewe jitihada na mfumo wa maumbile yake ya kitabia ambayo atakuwa yuko nayo. Leo Bwana Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ametuonesha kitu kikubwa sana, yani ametusurprise, ameusurprise ulimwengu katika tukio kubwa sana, na tunasema kabisa kwamba laisa alfaqiru man faqada almala wadhahaba wa innama alfaqiru man faqada aladaba wal akhlaqa. Unajua, yani mtu anaweza akafikiria, chukua maneno kwamba laisa alfaqiru man faqada almala wadhahaba. Mtu aweza akachukulia kama ni fakiri kwa sababu ni lofa, ni maskini kwa sababu amekosa mali au amekosa kuwa na madhahabu. Hapana, kwa mizani ya kibinadamu na maumbile na ambavyo tunatakiwa tuwe, alfaqiru ni man faqada aladaba. Fakiri ni yule ambaye amekosa adabu wal akhlaqa na tabia njema, huyo ndo anachukuliwa kama ni fakiri. Kwa hivyo tunamsapoti, tunampongeza Mheshimiwa Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta, tunampongeza sana sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuthubutu kuonesha ulimwengu kwamba adabu inafaa katika nafasi yake na katika maeneo yake. Nisho nimalize mimi kwa upande wangu, nizungumze kauli moja ya mwisho katika upande wangu. Sheikh Yusuf Diwani aje afanye taaliki hapa, na bila shaka utapata faida kubwa kabisa. Unasema moja katika watu wakubwa wanasema qillatul dini, qillatul adab, qillatul nadami inda al-khata wa qillatul qabul al-itab amradu la daa lahum. Unajua la dawa La dawaa lah.
La dawara.
Unasema kwamba qillatu dini, uchache wa dini, mtu akiwa na uchache wa dini, yani dini yake ni ndogo sana. Mathalan wa qillatu adab, na mtu akawa na adabu ndogo sana. Wa qillatu nadam inda alkhata, akawa ana uchache wa majuto anapokosea, yeye anakuwa hana haja ya ajali, yani ana tabia ile ya kutokujali anapokuwa anafanya makosa. Wa qillatu alqabul alitab, na uchache wa mtu kukubali kukosolewa, kukubali katika ile hali ya marumbano pengine au mvutano au kujadiliana, akakubali kwamba bana, sawa, nimekubali ndugu yangu, hiyo ni haki, nimekubali. Basi mtu akiwa na uchache wa hivi vitu ni maradhi, anasema ni amradhu la dawa la, ni maradhi ambayo hayana dawa. Kwa hiyo kinyume chake ni kwamba mtu akiwa ana adabu iliyokuwa sahihi, adabu iliyokuwa bora, ni ishara moja njema sana. Binafsi tutoe pongezi sana, nikiwa na Sheikh Yusuf Diwani kwa upande wangu nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Kenya, kwa tukio la kizalendo uliofanya kuja kwanza kumwaga, kushiriki nasi, kuja kutupongeza, kutupa pole, kutushika mkono na kutuambia kwamba tuko pamoja na wewe. Binafsi tumefarijika sana, lakini faraja ya kipekee imekuja pale ambapo umetuoneshea tukio la aina yake kufanya heshima kunako adhana, wito wa adhana unaadhiniwa sala ya dhuhuri pale Dodoma. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta umefanya heshima kwamba naheshimu wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Imefunguliwa. Mwito
Na mimi tunasema kupitia heshima hii uliokuwa nayo ambayo ulionyesha hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu akupe heshima pia katika nchi yako, akuheshimishe katika ulimwengu, na heshima iliyokuwa kubwa sana ni Mungu kukupa shahada kabla hujakufa, useme ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Naam, Sayyid, twende pamoja nimkaribishe Mola Sheikh Yusuf Diwani atie maneno kidogo hapa, manake kuna habari nzuri ambayo fupi tu Sheikh anataka ailete hapa muda huu kuna tukio hili. Twende pamoja nami nimsalim Sheikh, kisha Sheikh moja kwa moja aweze kuingia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sayyid.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, mtazamaji yuko tayari muda huu anataka akusikie nawe, manake wewe ni ahla kalamu yako, maneno yako ni ahla min al-asal, matamu sana kuliko asali.
Tayib, tayib. Sahih.
Huwa ni fusha yako, Mungu alikupa ufasaha, uwezo wa kuelezea jambo, uchambuzi, uwezo wa taaluma uliokuwa nayo. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akupe ziada pamoja nasi tufike daraja yako inshallah. Karibu sana mtazamaji wetu anataka kusikiliza. Naam, karibu.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra miongoni mwa watu ambao waliofarijika na kupata faraja iliyokuwa kubwa kabisa kwa tukio ambalo nimeliona kutoka kwa Mheshimiwa Rais Kenyatta wa Kenya.
Naam Sayyid. Uhuru Kenyatta, naam, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, naam.
Naam, mimi nimepata faraja sana na nimepata furaha sana pale ambapo nilipomuona Mheshimiwa Rais alipokuwa katikati ya hutuba yake, na wakati huo huo muadhin akawa anaadhini katika msikiti wa jirani na uwanja ule wa Uhuru. Basi moja kwa moja akakaa kimya kwa kusikiliza nidaa ya adhana, kisha baada ya adhana ilipokwisha ndipo akaendelea na spichi yake. Hili sala ni zuri sana sana sana.
Na hii inatoa taswira na picha. Wapo baadhi ya Waislamu min abi wal ummi, yani waliozaliwa kwa baba na mama, hawana adabu hata kidogo. Wanaposikia muadhin wanaadhini wakafanya kama alivyofanya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hii inatupa taswira na inatoa picha sahihi ya kwamba kumbe nasi tunatakiwa kuzingatia sana maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, kabla sijaja kueleza jambo kubwa kidogo ambalo litahitaji likae katika fikra yangu pamoja nawe, pamoja na fikra ya al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra.
Naam Sayyid.
Cha kwanza, nini adhana? Hii lazima kwanza tulieleze kwa ufasaha. Tunaposema al-adhan huwa nidaa. Adhana maana yake ni uwito, wito ambao yunada bihi lisalati inda almuslimin. Adha, yani mnada ambao au wito ambao huwa ananadi wito huo mmoja miongoni mwa Waislamu katika nyakati za sala, ili Waislamu waende katika sala wakamsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini wayuadhanu kulla yaumin au kullu yaumin fi bidayatin waqti kulli sala, na inaadhiniwa katika kila siku pale mwanzoni tunapohitajika au tunapotaka kwenda kusali mina salawati alkhamsi almafruda, katika sala tano zile zilizofaradhishwa.
Naam.
Kwa hiyo hapa mwanzoni anakuwepo mtu ananadi, akishanadi maana yake anatuita tutoke mahala sehemu mbalimbali tuelekee msikitini ili twende tukasali.
Naam, naam. Naam.
Hii ni katika jambo ambalo Uislamu umeweka taratibu ya hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa leo katika kitu kilicholeta faraja iliyokuwa kubwa, sasa swali ni moja tu. Je, ikiwa kama ndivyo hivi ilivyo, adhana inapotolewa, je, sunna ni kufanya nini? Nataka twende tukamwone bwana mkubwa huyu kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, namna ambavyo alivyoifata sunna ya Bwana Mtume Muhammadin, hata kama yeye si Muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake ni ujumbe na risala ambayo inayotuonyesha ya kwamba sisi Waislamu tunahitajika sana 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 kuyashika vema maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tunampa pongezi sana kwa sababu ametukumbusha kwa vitendo katika hali ya namna hii.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, mashallah, mashallah, mashallah.
Ukimsoma al-Imam bwana mkubwa Ibn Baz, yeye anasema yajuzu al-kalam fi al-adhan wa ba'da al-adhan la ba'sa. Anasema inafaa mtu kuzungumza wakati adhana inatolewa na baada ya adhana inapotolewa mtu anaweza kuzungumza. Ni tukio ambalo la basa, halina mashaka, halina tatizo katika hali za namna hiyo. Lakini akasema as-sunnatu al-insat lilmuadhini wa ijabatihi, sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni kukaa kimya wakati adhana inapoadhiniwa, lakini kadhalika nawe kujibu ile adhana wakati inapoadhiniwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake muadhini anaposema Allahu akbar, Allah, unasema Allahu akbar, Allahu akbar, yani unakwenda kutokana na aina ya muadhini anaposema, isipokuwa katika zile hayya ala as-sala, hapo ndo anasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwwata illa billah. Naam.
Hii inatuonyesha nini? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta ameonyesha dhahiri kabisa na kutufunza kwa vitendo sisi Waislamu ya kwamba tunaposikia adhana tuipe heshima yake.
Naam.
Wallahi nampongeza sana rais wetu huyu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Mashallah. Mashallah.
Kwanza ametufariji kwa kuja katika msiba wa kiongozi wetu mpendwa Dr.
Naam.
John Pombe Joseph Magufuli, na pili ametufariji zaidi tulipoona anaipa heshima adhana na kukaa kimya mpaka adhana ilipokwisha, ndipo akaendelea na hutuba yake katika hali ya aina kama hili.
Asante sana. Tunasema mashallah, shukran sana.
Ni jambo zuri sana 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 kabisa.
Naam, naam. Naam.
Lakini al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, hapa kuna kitu ambacho nataka kidogo mimi pamoja nawe na ndugu yangu ambaye atakayepata klipu hii ajaribu kutanabahi vizuri sana katika jambo kama hili.
Yalla kuna ibra hapo. Naam.
Jambo la kwanza, mtazame huyu aliyetuondoka ambaye ndiyo sababu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Kuja katika ardhi yetu ambaye ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya nini katika tathnia au katika suala zima la Waislamu?
Naam.
Utakuta moja katika jambo kubwa ambalo alilofanya, ameomba biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuweze kupata msikiti mzuri kabisa kutoka kwa mfalme wa sita wa Morocco biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na kweli tumejengewa msikiti mkubwa mashallah,
Sasa
Ningeweza kumwomba kitu chochote, lakini namshukuru Mungu wangu wa siku hiyo aliyenijalia, nikaguswa sana moyoni kwamba kwa nini Tanzania tusiwe na msikiti mzuri wa mfano katika Afrika Mashariki. Na mimi niliamini kwamba kitu kizuri ni lazima kiwe kile kitu cha kumwabudu Mungu.
unapendeza wa kisasa kabisa tena mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kheri imekuwa katika mazingira kama haya. Lakini tukaona msikiti wa Chamwino pale Dodoma, umejengwa msikiti ule kwa kiasi kikubwa ambacho kilichotoka kwake Mheshimiwa Rais, na akatilia nguvu katika suala kama hilo. Na tumeona baadhi ya misikiti maeneo kadhaa, tumeona kwa Sheikh Nurdin Kishki wamepewa eneo kubwa kabisa waendeleze pale katika harakati za dini na pamoja na shule na mfano hayo. Lakini kadhalika tumeona maeneo kadhaa misikiti ilikuwa inataka kuvunjwa, lakini yeye akasema hicho kitu hakiwezekani, acheni misikiti iendelee, acheni watu waendelee kufanya ibada katika misikiti hiyo.
hakiwezekani.
Ndo huyu huyu ambaye anapokwenda kuagwa, inafika wakati wa sala ya adhuhuri, inasikika adhana, alafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anakatisha mazungumzo yake kusubiria adhana ipite ndipo aendelee na mazungumzo yake.
Imefunguliwa. Mwito
Ndugu yangu, naomba kuwa na ibra, fanya mazingatio makubwa katika hali ya aina kadha. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Jambo la kwanza kabisa, huyu mtu ameinusuru baadhi ya misikiti na ametia nguvu katika misikiti. Lakini wakati wa kuagwa kwake katika mazingira kama haya, tunaona adhana inapewa heshima kwa sababu naye pia aliipa heshima dini ya Kiislamu, ingawa yeye hakuwa Muislamu katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Hapa panahitaji mazingatio makubwa sana sana sana.
Naam.
Kiukweli sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, basi kabla ya kifo chake Allah ampe hidaya katika moyo wake, atamke shahada, awe naye ni Muislamu katika Waislamu waliokuwa safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahumma amin. Allahumma amin.
Na la mwisho niseme tutamkumbuka sana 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 Mheshimiwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli.
Allahumma amin.
Allah subhanahu wa ta'ala amepitisha mazuri mengi sana kupitia katika mikono yake. Tunaona mazuri na tutaendelea kuyaona mazuri insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo nakusihi sana kwanza kuendelea kusubscribe, fanya hivyo kama hujafanya, na mpe taarifa mwenzio, share sana, fanya sadaka. Wakati mwingine wewe unaposhare hizi clip kama hizi au mada kama hizi, darasa kama hizi, unakuwa unafanya sadaka. Kwa hivyo mandala ala khairi kafailihi, Mtume anasema anayemjuza mwenzake khairi anapewa malipo kama aliyefanya. Na wewe share kwa wingi, comment, pongeza na mfano wa hayo, ili watu wengi waweze kupata, na hii itakuwa ni sadaka yako. Mungu atakutengenezea mambo yako. Fanya hivyo, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Sheikh Yusuf Diwan ndio hivyo, ametupa faida kubwa sana na ametupa ibra kwamba kuna mazingatio makubwa sana hapa, na mimi ninasema ni kweli kabisa mazingatio yako makubwa, kwa sababu wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akizungumza utasema kama vile alishikwa na mtu akamwambia stop. Yaani unaweza kusema wakati adhana inaadhiniwa kama vile mtu ambaye aliambiwa stop, simama, ghafla tu tunamwona anasimama Na adhana inakwenda, maanake kuna ibra kubwa sana. Tuseme tu kwamba leo darasa letu hili litawafaa wengi wale ambao watasikiliza kwa mazingatio. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.